Jeshi la Marekani limekuwa likipata hasara kubwa sana tangu kuanza kwa vita vyake na Irani ya ndege zake. Na sasa tunavyoongea sasa hivi kuna ndege nyingine imeshushwa chini, na hii sio ndege, ni helikopta ambayo ni Apache AH-64. Kile kama unavyoiona hapa kwenye hii picha, hii ndio AH Apache 64. Na ni ndege ambayo kwanza ni ndege muhimu sana kwa jeshi la Marekani. Na kama unavyojua jeshi la Marekani fahari yake kubwa sana imekuwa ni ndege, hasa akishambulia kwa ndege na hivi. Okay. Lakini sasa hii ndege kwanza inatumia risasi za milimita 30. Ni kubwa, nafikiri ni kama chupa ya soda hizo risasi. Kwa hiyo na misheni inazofanya, mfano maana hapa hii imeshushwa kwenye karibia na mlango bahari wa Hormuz. Lakini Donald Trump ameulizwa, anasema kuwa rubani wetu yuko salama kabisa na hajatoa maelezo zaidi. Amesema kesho ndio atatoa maelezo, kwa sababu hii naona imewaingia, maana hii ndege ni gharama. Hii helikopta hii ni gharama, kwa sababu helikopta hii kwanza uwezo ilionao, maana pale kwenye mlango bahari wa Hormuz kazi yake ilikuwa ni kufanya doria, lakini pia na kujaribu kushambulia zile fast boats. Unajua kuna vile viboti vidogo vidogo ambavyo vinawapa kichaa wa Marekani pale vya Irani. Nafikiri tumekuwa tukiongea sana hapa. Kwa hizo boats ndogo ndogo, kazi ya hii AH 64 kazi yake basi ilikuwa ni hiyo, kushambulia hizo boti. Lakini ilikuwa pia kazi nyingine ni kuwinda drones za Iran, kwa sababu Iran kama unavyojua tena wamejiwekeza sasa. Kwa kazi nyingine ilikuwa ni kuwinda drones za Iran. Na kazi nyingine sio hiyo tu, kazi nyingine ilikuwa ni kusindikiza meli za Marekani zinapokuwa ziko maeneo hayo. Kwa hiyo ina kazi nyingi na uwezo wake, namna walivyoitengeneza, waliitengeneza kwa sababu hii ni helikopta ambayo ilianza kutumika mwaka 1975. Jeshi la Marekani ndio lilianza kuitumia. Kwa hiyo wamekuwa wakiadvance mpaka sasa ina mpaka yani imeboreshwa kidigitali mpaka ina autopilot ili kumwezesha rubani basi aweze kufanya mambo mengi zaidi. Lakini ina uwezo pia wa kuruka kwenye low altitude. Hii ikiruka kwenye low altitude maana yake ni kukwepa rada, isionekane na rada. Kwa hiyo ni helikopta ya kisasa imezamishwa karibia na mlango bahari wa Hormuz, mlango ambao Marekani ndio anahangaika kuwa mlango ule ufunguliwe. Kwa hiyo Marekani wamekuwa wakiongea kitu kingine na hizi taarifa za kiintelijensia, lakini zile ambazo ni taarifa huru, nafikiri unanielewa, wale wana wa majasusi, hizi taarifa za kijasusi ambazo ni independent, tofauti na hizi za kutoka Marekani sijui na wapi, kwa sababu kama mnavyojua Marekani, Donald Trump amekuwa akiongea kuwa amemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Iran, hawana kitu chochote. Juzi hapa akasema kuwa wamebakisha asilimia 22 tu, lakini kwa taarifa za kijasusi ambazo ni independence, wao wanadai au hizi taarifa zinadai kuwa pale alipo sasa hivi Irani ana asilimia 70 ya silaha zake zote alizonazo. Unaona, lakini pia vile vile ana asilimia 75 za zile launching za kufyatulia makombora, ana asilimia 75. Yaani tangu vita vianze anayo. Na juzi nilikuambia alikuwa anafukua maeneo ambayo maana mahandaki yako chini ya milima. Kwa hiyo hata zile bunker booster za Marekani zinazobebwa na yale mandege makubwa, zile B2 Spirit bomber zisingeweza kufukua huko, maana ni chini ya milima, iko chini sana. Kwa hiyo walichokifanya wakawa wamefukia milango ya kuingilia. Sasa wameshaifukua ile milango, manake wana access sasa na silaha zote ziko kwenye mahandaki, mahandaki 50, maana ni milango 50 wameifukua. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, tangu vita vimeanza Marekani amepata hasara kubwa sana ya ndege zake.
Kwa sababu taarifa kutoka Marekani kwenyewe wanakiri kuwa ndege zao 42 zimeshushwa, ili hali kwa upande wa Irani wao wanasema sio hizo, ni zaidi ya 100 ndege walizozishusha, kwa sababu wanachokiongea kwenye vyombo vya habari na uhalisia katika uwanja wa vita ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu najua watu wa magharibi au Marekani wanaongea taarifa ambazo sivyo zilivyo, lakini kwenye uwanja wa vita hali ni mbaya zaidi kuliko taarifa wanazozitoa. Na ukiangalia sasa okay, twende na hii ya kwao, maana wao wamekiri ni ndege 42, kwa sababu kwenye hizo ndege ilikuwepo pia helikopta nyingine ambayo ni inajulikana kama A10 Thunderbolt, wao wanaita A10 Thunderbolt 2, wao wanaita ni Warthog. Warthog ni nafikiri najua ngiri Kasongo yule mwenye meno yamekaa hivi, kwa hiyo wao wanaita hivyo kwa sababu, lakini hiyo ilipata shida. Okay, kuna hizi tunaita KC 135 Stratotanker, ni mid air refueling tankers ambazo ni ndege kama vituo vya mafuta angani kujaza mafuta zile ndege. Hizi ndege 7 zilishushwa. Haya, kuna hizi ndege ambazo ni C-130 Hercules, ni ndege zile za kubeba mizigo na zenyewe ndege kama 4 zilishushwa. Okay, kuna E3 Sentry AWACS ambazo hizi ni rada, ni ndege kubwa, nimekuwa nikichambua sana hapa, nafikiri unaelewa. Nimekuwa nikichambua sana kwa sababu ile ilikuwa ni Boeing, ndege ya Boeing 737 ambayo sasa Marekani walibadilisha na kuwa mle ndani kuweka kituo cha rada, na mle ndani na uwezo wa kubeba wafanyakazi kama 40 wakiwa wanaioperate hiyo ndege. Kwa hiyo ikikaa mahali hivi ni kama rada inayotembea, na hiyo ina uwezo wa kukava eneo la kilomita kama mia ngapi, eneo la kilomita kama 400 kukava hilo eneo. Yaani hiyo yote ni kwa ajili ya kufuatilia mienendo ya ndege ambazo ni ndege za jeshi lao zisije zikagongana, maana bila rada ndio hivyo tena. Lakini pia kuangalia hatari, je, kuna ndege za adui au kufuatilia makombora yanaenda wapi, ili basi kutoa taarifa, na zenyewe walikuwa wamezipiga. Ndipo napokuja kwenye drones MQ-9 Reaper kama 24 walikuwa wamezishusha. Kwa hiyo bado wanaendelea kushusha, lakini kwa taarifa ambazo Wamarekani wanaongea au wanatoa taarifa ambazo sizo. Ndio kama hivi sasa, ukiangalia hii Donald Trump amekuja kuiongea haraka haraka hii helikopta yao AH-64 amekuja kuiongea haraka haraka kuwa rubani yuko sawa kabisa, rubani hana shida. Kwa hiyo na akadai kuwa tutatoa taarifa kesho, na sijajua ni kwa nini taarifa isitoke leo, taarifa itoke kesho, labda ni mambo yale yale ya nini. Lakini kuna ndege nyingine ambayo na yenyewe walikuwa wameishusha Wajemi. Hii ni F-35 Lightning 2, maana hii ya Marekani inaitwa F-35 Lightning 2, na yenyewe walikuwa wameshusha ndege moja. Alafu kuna ndege 4 F-15E Strike Eagle ambazo miongoni mwa hizo ndege ndio hii ndege moja ambayo marubani wake wawili walishukia kule Irani, alafu mmoja wakamuokoa, mwingine wakaenda kwenda kumtafuta, baadaye wakasema wamempata. Kwa hiyo unaona ni hasara kubwa na ni uharibifu mkubwa kwa sababu ya Wajemi. Nadhani wamesoma sasa vizuri michezo hiyo, na nilikuambia siku moja hapa kuhusiana na kuwa ndani ya Irani vijana wanafundishwa kutumia ile manpad ile ambayo ni silaha ya hapa begani, lakini kwa ajili ya kutungua ndege. Umeona, wanatumia hizo kwa ajili ya kutungua ndege hizi. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hatujajua AH-64, hii helikopta hatari kabisa ya kivita ya Marekani imeshushwa karibu na mlango bahari wa Hormuz. Swali ni je, hii ndege kushushwa kwake ni makombora yametumika au ni tatizo la kiufundi au ni nini? Maana siku zote hawataki kukiri, wanasema tu kulikuwa na tatizo la kiufundi. Sasa kama ni tatizo la kiufundi, mnapelekaje mandege na mameli mabovu kwenye uwanja wa vita? Lakini hawataki kukiri kuwa ni Irani wameishusha au ni IRGC wameishusha.
Ndugu zangu, ninawashukuru sana wale ambao mmeendelea kutufuatilia kuwa pamoja na sisi. Mungu awabariki sana, na comment zote ninaziona kabisa. Asanteni sana kuendelea kucomment. Asanteni.